Leo ni siku ya 21. Familia ya Maliki Lukonge, mkazi wa kijiji cha Kolanga, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani, haijui wapi alipo baba yao tangu atekwe na watu wasiojulikana tarehe 1 Februari mwaka huu majira ya saa 3 usiku. Walikuwa watu wanne waliofika dukani kwake na gari jeusi na kujifanya wanataka huduma, kisha kumteka na kuondoka naye wakiwa na gari lenye namba feki. Ni safari ya saa 1 na dakika 50 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika kwa Maliki ambaye ni baba, ana watoto watatu na mke mmoja. Ayo TV inahojiana na mke wa Maliki kutaka kumfahamu Maliki alikuwa ni mtu wa aina gani na siku anatekwa ilikuwaje, na je, mpaka sasa jeshi la polisi linasemaje?
Siku ya tarehe 1 ilikuwa siku ni ya Jumatano usiku. Mimi nilikuwa ndani napika, mume wangu alikuwepo nje kwenye ofisi yake ya Tigo Pesa. Ghafla tu walitokea watu na gari ambao wasiojulikana, walisimama pale na kumuita Maliki kama wanahitaji huduma ya Tigo Pesa. Alipotokea mmoja alisimama kwenye Tigo Pesa, wawili walisimama getini na mwingine alikuwa dereva alisimama kwenye gari. Alipotokea tu, maana mume wangu alikuwa pwani, alipotokea tu akawa kama watu ambao wanaofahamiana nao, wanaongea ongea pale huku wanaelekea kwenye gari lao wale watu. Walipofika karibu na lile gari, ghafla tu watu wakaona wakamsukuma kwa nguvu kwenye lile gari na kuwasha gari na kuondoka. Waliobaki pale ambao walikopo ni bodaboda, maana wapo karibu na kikundi na kijiwe cha bodaboda, wakashangaa, hawa mbona walikopo kwamba wanatoka huko vizuri wanaongea, kufika karibu na kwenye gari wamemsukuma, inakuwaje? Kila mtu akabaki na alama ya mshangao. Ndo ghafla tu dereva bodaboda wangu alitoka zake huko juu, alipofika pale na kuja kuniita mimi, shemeji, shemeji, blaza huku yupo? Nikamwambia blaza yako yupo huko kwenye ofisi yake ya Tigo Pesa. Akanambia huku hayupo, mimi nimepata tetesi kwamba kuna gari ambalo lililokuja wamemchukua na kuondoka nayo, ila haijafahamika lile gari kama ni mapolisi ama ni majambazi.
Okay. Na wenyewe wanasema ilikuwa ni gari aina gani ambayo imekuja kumchukua?
Kwa kweli mimi sijaitambua, na wao wenyewe kila utamuuliza anasema ile gari, sisi wengine wanasema kwamba ni taksi tu ya kawaida, wengine wanasema kwamba ni bado hawajajua kwa kweli aina ya gari.
Na wakati wanakuja kumchukua watu wanasema walikuwa wamekuja mikono mitupu au walikuwa wana silaha?
Kwa pale walivyoonekana alikuwa wapo mikono mitupu, sijajua ndani ya gari kama alikuwepo na silaha ama la.
No. Na labda ukituelezea mazingira, mmeo muda huo alikuwa yuko ndani au alikuwa yuko kabisa pale pale nje kwenye duka lake?
Alikuwepo pale kwenye Tigo Pesa, ila alitoka mara moja akaenda chooni mara moja kujisaidia, ni kukojoa. Aliporudi ndo akakutana pale getini, baada ya kuita wale watu, alikuwa anaelekea kwenye ofisi yake pale pale, maana ni hapa hapa nyumbani.
Unaweza ukaniambia mmeo yeye jina lake lote anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Maliki John Lukonge.
Unaweza ukanielezea historia yake kwa ufupi, labda amezaliwa wapi, amekulia wapi, lakini pia labda kama kusoma na kazi yake kama ni hiyo hiyo moja au ana kazi nyingine anaifanya?
Ni amezaliwa Bukoba, amekuliwa Bukoba, huku amekuja kutafuta maisha. Amesoma, elimu yake ni ya darasa la 7.
Okay.
Kazi yake ni hii ambayo ni ya Tigo Pesa, ni kilimo pamoja na ufugaji. Hana kazi nyingine.
Okay. Na yeye ni dini gani labda?
Yeye ni Muislamu.
Yeye ni Muislamu. No. Na labda katika kipindi ambacho mlikuwa mkikaa naye, labda kuna siku aishakuhadisia, labda kuna watu wanamfuatilia au kitu kama hicho?
Hapana, hajawahi bado kunihadisia.
Hakuwahi kukuambia kitu kama hicho. Na labda alikuwa ni mtu wa aina gani katika maeneo haya anayoishi?
Yeye alikuwa tu ni mtu mmoja hapo, ni mstaarabu na muungwana ambaye anapenda kucheka na watu vizuri. Alikuwa ni mpenzi wa mpira, anaenda na marafiki zake kwenye mpira anarudi.
No.
Na labda kwa jinsi au watu kwa jinsi watu ambao wanakuhadisia ile siku ya tukio, wanasema watu walikuwa kama ni watu wanajuana.
Yani walivyokuja kumchukua wamekuja kama watu ambao wanaofahamiana. Ila sasa walichoshangaza zaidi wale watu wa pembeni ambao waliokaa ambao ni bodaboda waliofika karibu na kwenye gari wakaja wakamsukuma kwa nguvu, ndo kila mtu akapata alama ya mshangao. Au imekuwaje? Kwa nini wasingemwacha kwenye gari aingie mwenyewe na kumsukuma kwa nguvu? Yani walivyomsukuma na muda huo akafunga mlango na kuwasha gari na kuondoka.
Okay. Na wakati anachukuliwa ulikuwa katika hali hii ya ujauzito.
Nipo katika hali hii ya ujauzito, maana amechukuliwa tarehe 1 siku ya Jumatano mwezi huu wa pili.
Na mpaka sasa mkifuatilia polisi wanawaambiaje?
Polisi wanasema bado tunazidi kufuatilia, bado tunazidi kuchunguza, ila bado hatujapata mafanikio yote kumjua kwamba huyu mtu yuko wapi.
Hao watu waliokuja kumchukua haijajulikana kabisa kwamba walikuwa ni polisi au walikuwa majambazi.
Haijajulikana kutokana hawajajitambulisha kwa mwenyekiti wala kwa mjumbe, na pale walivyofika hawajajitambulisha kama sisi ni mapolisi ama akina nani.
Na mmeo mna watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu. Na wenyewe mpaka sasa hawamuoni babao kuanzia tarehe 1 mpaka leo, wanakuuliziaje au wanasemaje?
Wananisumbua. Hawa wawili wapo boarding. Huyu mmoja mdogo mdogo ndo ambaye nilikopo naye yupo darasa la kwanza, ndo ambaye ananisumbua. Ananiuliza, mama baba yuko wapi? Mama baba.
Pole sana. Pole sana, pole.
Ananiulizia huyu mdogo, mama baba yuko wapi? Mama baba atarudi lini? Nashindwa jinsi ya kumjibu.
Na hao ambao wako shule boarding wanafahamu kwamba baba yao yuko nyumbani?
Hapana, sijawaambia. Najua nitawavurugia masomo.
Lakini je, walimu wao na wenyewe wanafahamu kwamba hawa watoto labda mmeamua kutokuwaambia kwamba baba yupo?
Walimu wa shule niliwaambia kwamba baba yao hawa watoto kuna tatizo 1 2 3, ila msiwaambie, mtakuja kuwavuruga katika masomo, watashindwa kusoma.
Na labda jambo lingine ambalo ningependa kufahamu, kwani kuna watu waishawahi kugombana na mmeo au waishawahi kumtuhumu kwa jambo lolote?
Kwa kweli kwa mimi kama mwanamke sijawahi kusikia.
Na labda tuseme labda watu wengine wakiwa wanaongea uko pembeni, walikuwa wanamsemaje mmeo?
Hapana, kwa kila mtu anamsikitikia yeye, mpaka sasa hivi hakijajulikana chanzo ni nini mpaka kufikia hatua hiyo. Kutokana sio mtu mwenye matukio wala nini. Sasa nashangaa tu ghafla leo imetokea mambo kama hayo, hata sielewi. Yaani mpaka sasa hivi sijui kama mume wangu yupo hai au amekufa, na wala sijui hata yuko wapi.
Simu yake labda mmeshajaribu kuipiga
Haipatikaniki.
tangia siku ameondoka? Na labda ndugu wengine wao wanasemaje?
Hapo katika kujitahidi kutafuta na wao, ila ndio hivyo mpaka sasa hivi bado hatujapata mafanikio yoyote.
Na labda kwa upande wa marafiki wa mumeo mmejaribu kuwauliza?
Kwa upande wa marafiki wa mume zangu,
Wa hapa maeneo ambayo alikuwa anashinda nao.
Hapana, sijawauliza. Kila mtu hili tukio analijua. Sasa nitauliza nini? Na wakati hili tukio kila mtu analijua kwamba Maliki amechotwa.
Na labda kilimo ambacho alikuwa akifanya, alikuwa anafanyia maeneo gani au ni wapi?
Alikuwa analima tu ni shamba tu, mashamba tu ni madogo madogo ya kawaida.
Na mara ya mwisho kabisa kuulizia jeshi la polisi waliwaambia nini?
Mara ya mwisho kuulizia jeshi la polisi, kutokana mimi kama mimi na hali yangu, kutokana nipo hapa nyumbani, mara nyingi sana nafuatilia shemeji yangu ndo ambaye anafuatilia mara kwa mara. Nasema bado tunaendelea na uchunguzi.
Kwa mpaka sasa haijulikani kama ni polisi au ni nani.
Ni kweli.
Na hiyo siku labda ukiangalia hali ya mumeo ilikuwa iko katika hali gani? Alikuwa ni mtu wa hali gani hiyo tarehe 1 kabla hajachukuliwa? Alikuwa ni mtu yuko katika hali gani?
Hapana, alikuwa tu ni mtu wa kawaida. Alikuwa tu ni kawaida.
Na kwa sasa mmeo hayupo, labda familia nani anaiendesha? Tunajua baba ndio kichwa cha familia, kula watoto kama hivyo, kuna kuhitajika labda ada, tukisema Februari ndo ada zilikuwa zinahitajika na vitu kama, nani anawasaidia?
Kwa kweli bado sijapata msaidizi wa kunisaidia mpaka muda huu.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unapigana kwa ajili ya watoto kula, kulala.
Ndio hivyo mwenyewe napigana hivyo hivyo kwa watoto kwa ajili ya kula.
Labda nje ya kwenda kutoa taarifa polisi, umejaribu kwenda kufuatilia kwenye baadhi ya maeneo mengine kwa watu wengine labda?
Tulifuatilia vituo vya polisi. Ile siku ambayo ilipotokea tukio, tulienda kutoa taarifa Mkuranga. Kwa kesho yake tulifuatilia vituo vya polisi mjini, kama ni Kizuiani, ni Central, Chang'ombe pamoja na hapa Maji Matitu kuna kituo hivi kidogo hivi. Tulijaribu kwenda kuulizia lakini hatujampata.
Na uwaga anafunga duka saa ngapi?
Ni saa 3. Yaani yupo saa 3 kasoro kabla saa 3 kamili. Yaani ni saa 2 dakika 45 kitu kama hicho. Kwa kusema kwa gari kwa kweli sina uzoefu wa kusema hili ni gari la aina gani au hili gari la aina gani. Na hata wale waliona pia hawajajua kwamba gari hili ni gari la aina gani. Ila wameliona gari jeusi, walibahatika kuchukua namba, ila namba wamepeleka kwenye kompyuta, namba hazisomi. Kwamba anasema hizi namba ni fake.
Nikupe pole sana kwa ile ambayo unapitia.
Asante.
Na nashukuru sana pia kwa ushirikiano wako.
Sawa.